Mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media, kama kawaida tunakusogezea ladha tofauti tofauti, au sio bwana? Lakini pia siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na Odemba. Ni kijana mmoja hatari sana, lakini pia ni kijana mmoja ambaye ana train vijana wa sanaa. Tupo naye hapa kwa ajili tu ya kupata mawili matatu, lakini pia ameshiriki kwenye series tofauti tofauti ya Snake Boy, ya mtu mzima, Clam Vevo na zinginezo ambazo amecheza kama mtu fulani hivi ataweza kuongea. Bwana, mambo vipi?
Eh bwana, fresh inakuwaje?
Kama kawa.
Bomba.
Umepoteana?
Kitambo kweli yani. Si unanikimbia?
Wewe ndio onekani.
Ah, kazi kazi. Unajua saizi kazi zinabana sana. Hususani tukizungumzia series ambazo zikuwepo mbele yangu. Kama Mtaka za Moyo ambayo ni ya Dr. Cheni. Nikafanya series ya Irene Paul, Siri. Lakini na tamthilia zingine nyingi nyingi hapo katikati nimefanya. Kwa hiyo ndio zilibana. Yeah.
Lakini pia tukakuona kwenye Snake Boy ukiwa mfunguzi kabisa.
Yeah, nilifungua mimi. Nafikiri mpaka tumeenda kufanya final ya 18, mmeona kwamba aliyefungua kama kawaida nasema mimi ndo na nyota ya pekee. Kwamba naweza nikafungua kitu afu kikafanya vizuri. Mfano hai nitakwambia Snake Boy. Yes.
Umefungua lakini bado inaendelea kufanya vizuri.
Na bado watu wanahitaji. Yeah, bado watu wanahitaji. Sasa fikiria kwamba mtu mmefanya kitu watu wanakitaka, hapo ndo utajua kabisa kina ukubwa wa namna gani. Yeah.
Wewe unajivunia nini unavyoona kitu ambacho umekianzisha kinaenda viral?
Bro, kwanza watu wasichukulie kawaida. Unajua kufungua kitu cha mtu ni zamana kubwa mno. Yaani kwamba mtu akuamini kwenye tamthilia yake aseme bwana fungua. Sio kitu rahisi sana. Na ndio maana huwa namshukuru kila siku director Kakoso aliniamini. Akasema mdogo wangu unaweza kufanya. Umeelewa? Kwa sababu uwezo wangu hakuwa na wasiwasi nao. Na kweli na mimi sikutaka kumwangusha, nikapiga mdude kama mlivyouona. Yeah.
Okay, nadhani kwa mara ya kwanza kabisa haujaishia tu hapo kwenye Snake Boy. Nadhani kuna kazi kadhaa umeshafanya fanya na Clam Vevo. For first time unapigiwa simu na Clam Vevo, bwana kuna kazi fulani nataka tuifanye. Ulisikiaje na ulikuwa kwenye moment gani?
Kwanza timu kama ili kikuita lazima ushukuru Mungu. Lakini nairudia tena, mara nyingi watu wamekuwa kinioji. Alivyokupigia Clam Vevo ulijisikiaje? Umeelewa? Mimi sikutafutwa na Clam Vevo. Nilitafutwa na director wa Clam Vevo, anayemfanya awe yule Clam Vevo.
Kwenye series kali.
Yes, kwenye series kali. Nafikiri anatambua uwezo wangu, lakini nyuma huko ashaikuwa na kazi zangu nyingi. Kwa sababu sijaanza hapo. Umeona, pamoja na kwamba nimeitwa kufanya kazi ya mtu, mimi nimeanza kuproduce kitambo sana. Umeelewa? Toka 2012 natengeneza cinema. Na uzuri nilipoanza na kazi kwa mara ya kwanza, nilianza na kazi kubwa. Yaani mimi nilianza kuproduce na kazi kubwa. Ambayo alikuwepo Jacqueline Wolper, Benny, Mzee Magari. Umeona sasa hivi? Kwa hiyo nilianza na kazi kubwa kwenye kuproduce. Yaani nilianza na kuanza na nikaanza na kazi kubwa ambayo pia iliniletea matunda mazuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba ashaona kazi zangu nyingi na ndio maana kaona hapa tumtafute Odemba. Yes, na mimi sikuangusha.
Ukafanya kama ambavyo umeambiwa ufanye.
Yes, nikafanya kama nilivyoambiwa fanya. Kwa sababu unapokuwa location, kiongozi wako mkuu ni director. Na ndio maana unakuta muda mwingine wanakuambia bwana, filamu ya director anaweza kaifanya kuwa nzuri au anaweza kaifanya kuwa mbaya. Na unaweza msanii ukawa huna kiwango kizuri, lakini director upishi wake akakufanya ufanye vizuri. Yeah.
Snake Boy watu wengi wanaifananisha kwamba ni movie fulani hivi kali ambayo imemuibua Clam kwa mara nyingine tena, inamfanya awe serious kabisa kwenye zile movie ambazo watu wengi walikuwa wanatamani sana kuziona kwa sababu huenda zilipotea, lakini tunaziona kwa Clam Vevo. Umeionaje au kuna kitu gani ambacho unahisi Clam Vevo kwa sasa hivi kimeongezeka?
Kwanza Clam Vevo naweza kusema mara kwanza kupata mwandishi mzuri. Unajua kwanza kuna vitu ambavyo watu hawajui. Kuna vitu vitatu. Umpate mwandishi ambaye atakuandika wewe. Alafu upate mwandishi atakayekuandikia script itafanana na wewe. Alafu upate watu ambao watacheza wataendana na wewe. Ina maana hawatakuangusha.
Yaani wewe ni fundi mkuu sawa, lakini upate mafundi wengine wasaidizi ambao ni wazuri ili kupata nyumba nzuri na ambayo iko imara. Lakini ukiwa wewe ni fundi mzuri lakini huna wasaidizi wazuri, lazima utakuwa na matatizo tu. Hiyo nyumba itadondoka tu. Lakini ukawa na wasaidizi wazuri, kwa mfano alibahatika Clam Vevo kupata director mzuri ambaye ni Kakoso. Lakini pia huyo huyo Kakoso wanasaidiana kuandika story na nani? Na Ikram. Kwa hiyo wakapatana, wakakutana wana vichwa vizuri. Umeona? Alafu wakakutana ni watu wasiopenda vitu vibovu. Kwa hiyo ndio katika mechi hiyo ambao wameweza kuipata, wamekuja kupata kitu kizuri. Na ninaamini pia watu wanasema Snake Boy ni more than ya zilizopita. Nafikiri kitu kinachokuja tena watu watasema ni zaidi ya Snake Boy na Big Boss, Best Friend kote huko ambako tuitafuna watasema ni zaidi ya hapo. Yes.
Unahisi Kakoso kwa sasa hivi director wa Clam Vevo, kipaji chake kimeonekana baada tu ya kufanya kazi na Clam Vevo, kwa sababu amefanya kazi kadhaa, lakini jina kubwa ambalo limeibuka ni Snake Boy.
Iko hivi bro, Mungu anamwandalia sehemu mtu ya kutokea. Watu walikuwa hawamjui Kakoso, nafikiri ni wachache, lakini pia imemsaidia kumpush. Zimesaidia kumpush hizi kazi ambazo amefanya na Ikram. Kwa hiyo na ndicho tunakitaka. Unapokuwa unafanya kazi kusogeze, isikurudishe nyuma. Kwa hiyo nafikiri ndicho kimetokea kwa director Kakoso. Yeah.
Tunamwona wapi director Kakoso akiwa na Clam Vevo?
Kuhusu kuona huwa nakataaga siku zote, kutabiri siwezi mimi. Namwachiaga Mungu tu bro. Mimi nitatabiri, nitasema namuona mbali afu kesho anaanguka. Utabiri wangu utakuwa zero. Afu mimi sio mtabiri tambi tambi. Wa kwenye movie zile za kipindi kile kina Odama. So nitachotaka kuzungumza ni kitu kimoja, anayetabiri au anayejua kesho ya mtu ni Mungu. Mimi naweza nikasema kesho atakuwa mkubwa na asiwe mkubwa, pengine kaishia hapo, lakini kitu ambacho tulichokitaka tunatamani aendelee kuwa mkubwa. Kwa hiyo kwa kumuona hivi kwa macho ya kibinadamu unaona kabisa kesho atakuwa ni mtu mkubwa zaidi ya hapo alipo. Lakini sipendagi kuzungumza sana hivyo kwa sababu mimi sio muumba wake. Yeye nachukua mamlaka ya mtu asiyoelezeka kwamba ni mtu ni kitu, yani hivyo. Yes.
Snake Boy tukiangalia imekuwa tamu sana mwishoni mwishoni. Imekuwa tamu sana mwishoni mwishoni, pale ndo tumeanza kuona harakati za Clam Vevo kugeuka kuwa nyoka, au sio bwana, kwamba kumbe alikuwa mtoto wa chifu, lakini pia mambo mengi yakaweza kujitokeza. Unahisi mwandishi alikuwa amemlenga kumtumia Clam Vevo kwa asilimia kubwa mwishoni?
Kuna kitu watu wasichokijua. Story ndio inamtafuta mtu. Mtu hawezi kuitafuta story. Kwa hiyo story ni mtafuta Clam Vevo. Umeelewa? Ndio maana ukitaka uamini story inamtafuta mtu, wakaangalia mtu nani ataifungua hii tamthilia, wakasema Odemba anafaa, hapa panatakiwa Odemba. Kwa nini akucheza yeye mwenyewe Clam Vevo? Umeona? Kwa hiyo story inamtafuta mtu, wao walivyotazama akasema hapa anafaa kucheza Odemba. Kwa hiyo walivyosema anafaa kucheza Odemba, nikaenda kweli pale nikacheza mimi. Kwa hiyo story ndio inamtafuta mtu. Yaani mtu hawezi kuitafuta story. Kwa hiyo story ni mtafuta Clam Vevo. Umeona, sio kwamba tu walimwandikia kwamba awe na sini nyingi. Hapana. Na angemwandikia tu hivyo msingepata ladha nzuri mwisho wa tamthilia ya.
Kwa kumalizia malizia, tunamzungumziaje Clam Vevo? Kwa sababu tayari wewe ushafanya naye kazi. Watu wengi wanaona kama Clam Vevo ni mtu ambaye anajivuna sana, mara anasema ana bilioni 4, si bilioni 2, au sio bwana? Wakiangalia kwamba kijana mdogo tu hawezi kumiliki kiasi hicho cha fedha.
Clam Vevo ana hela. Ana nini? Ana mawe. Mimi nimecheza sini kadhaa mle ndani. Nilijua nikimpelekea hela yangu mimi ya kumwambia nitaona kama ni labda ni kubwa yani. Unajua sometimes mtu akwambia mwanangu njoo cheza hapa. Nikamwambia bwana nakuja kucheza, nikamwambia director Koso nakuja kucheza, lakini nataka hela yangu hii. Umeona, ambapo kwa kipindi kile kwanza niibanwa na kazi zangu, nikajua tu atakataa. Sijui unaelewa kitu. Lakini nikakuta amekubali kirahisi kwa sababu kwa saizi msanii unakuta ambaye anakuja kuwa mkubwa kulipwa kwa pesa ambayo nilikuwa nimelipwa pale ni uongo. Umeelewa kitu? Kwa sababu mimi mpaka vile vipande nilivyocheza nimelipwa 900,000.
900,000.
Yes, 900,000. Ambapo ukiangalia ni vichache. Ukiangalia ni muda mchache nimetumia. Na kule nilikaa siku mbili.
Wewe fikiria sasa siku mbili afu narudi na 900,000. Lakini pia niliweza kutumiwa nauli ya kwenda na kurudi, malazi, sehemu ya kulala. Kwa ina maana sio 900,000 tena. Kwa gharama ambazo ziko pale naweza nikusema kwa mimi tu ilitumika kama milioni 1.5 kwa pale tu. Sasa sijajua wengine kwa sababu unaambiwa kulipwa bwana ni siri ya mtu. Umeelewa kitu? Lakini nakwambia na hela kwa sababu unaona sasa ameanza vijana wako vijana wake kuwawezesha. Namnunulia gari, Kipala kanunuliwa ndinga pale. Kipala akasema bwana kiongozi ni na nini na hii hela ni, akamwambia shika hii nyingine na kuongezea. Yes, kwa hiyo unagundua mtu mwenye hela inaongea. Kwa hiyo kama ni fedha kuhusu bilioni 4, sijui bilioni 2, bilioni ngapi, ameongea yeye. Siwezi kujua mfuko wake, lakini kwa mtazamo wa nje unajua kabisa fulani ana hela. Yes, kwa hiyo ana hela. Jiwe analo kwa sababu hakunibabaisha mimi katika malipo. Akasema ina nikutumie yote au na advance? Nikamwambia nitumie advance, nikifa njiani ujudai ndugu zangu ukamate maiti. Akacheka sana, lakini alinipa baada ya kumaliza tu kazi, mwanangu nadai shilingi ngapi? Nikamwambia bwana nakudai kama 500,000 ilibaki. Basi hapa mwanangu, alafu hii 30,000 ya nauli. Sasa toka wapi hapa Mlandizi sehemu moja inaitwa Lipunga mpaka kufika hapa Dar nafikiri ni 10,000 inatumika, lakini akanipa 30,000. Hii mwanangu da umefanya vizuri mwanangu. Lakini bado kuna sometime naweza nikakaa nikambomu. Oya mwanangu hebu tuma kama 50,000. Asitumi atakutania lakini atakutumia. Kwa hiyo ni mshikaji ambaye yuko wambo, sitaki kumuongelea vibaya. Wakati hajanionyesha ubaya. Naongea kitu ambacho nimekiona.
Mshikaji ambaye yupo humble, hatutaki tumzungumzie.